Refresh.
We also have Amber Lulu kwenye Refresh, na kikubwa Amber Lulu amezungumzia ngoma yake ya Jini Kisirani, mafanikio ya ngoma yake, ina more than 1 million views on YouTube. Na ni mara yake ya kwanza na ni ngoma yake ya kwanza kufikia mafanikio hayo. Well, amezungumzia on Refresh kuhusiana na mafanikio hayo na amefaidika kwa kiasi gani baada ya ngoma yake kufikisha 1 million views on YouTube.
Najisikia vizuri, then najua dreams come true. So nilichokuwa na kihaso na kihangaikia na bado still nakihangaikia, bado sijafika sehemu ambayo nipo. So thanks God. Ugumu upo kwa sababu unajua mademu wengi ni masista du. Mtu hawezi kwenda kukesha studio, mtu hawezi kuchill, unajua zile. Kwa hiyo ugumu unakuwa tu ni hapo, lakini when it comes unaelewana na watu na nini na nini, kila kitu kinaenda fresh. Kitu kikubwa nadhani mimi kwangu ni kunibadilisha tu. Ndio kitu alifanya kikubwa, sababu kama hela zipo, everything zipo. Kwa hiyo ilinifanya watu kunitoa kwenye image ambayo niko nayo before. Sababu mimi binadamu, singine nafanya vitu vibe na nini nakosea. Kwa hiyo hicho kunibadilisha katika jamii ni kitu kikubwa zaidi kuliko chochote ambacho ningekiingiza zaidi.
Lakini pia Amber Lulu amezungumzia rumors ambazo zinaendelea juu yake kwamba alikuwa Dubai hivi juzi kati na alichoenda kufanya Dubai ni kudanga. Well, Amber Lulu amefunguka on Refresh juu ya issue hiyo hapo.
Ni mambo yangu tu ya muziki, hivyo extra vivi ambavyo unavijua. Nishamdangia nani akakupa uthibitisho uoneshe kama mimi nitakudanga? Sababu kila kitu kinachoonekana na maana kina uthibitisho. Ina maana mpaka unaniuza na maana uthibitisho nioneshe, afu mimi ndio, yani nioneshe uthibitisho. Mimi sijaenda kudanga, na maana kwa ajili ya kazi yangu. Toka nimeenda kudanga na maana una uthibitisho huo nioneshe. Wana inasemekana lakini haina uhakika. Kwa haina nguvu. Ningekuwa na uhakika ningekwambia ndio naenda kudanga. Kwani si ya kwangu, kwani kuna mtu ana shida naye?
But apart from that, Amber Lulu pia amezungumzia issue ya kulipwa au issue ya malipo ya mavideo vixen kibongobongo. And according to Amber Lulu, video vixen wa kibongo hawalipwi kinamna hiyo.
Nafasi zao kwa Bongo Bongo bado ni ndogo. Na video vixen wengi. Kwa vile yani hawajajiweka international unajua. Na video vixen haulipi. Maybe wanadanga tu. Mimi nitaelewa mtu video vixen nikamwambia mimi video vixen anafanya biashara yake extra. Video vixen tofauti na muziki. Muziki unaweza kukulipa, yani ukaweza ukaishi ukafanya kila kitu. Lakini video vixen, wewe mtu unakaa ghetto kali, unavaa kila siku ma Brazilian Air, unashika simu sijui simu gani, sijui ma 7 sijui ma nini, afu unaambia eti video vixen inakulipa kwa hela gani? Ya nani kakulipa hapo? Ukisema eti hela hiyo hela gani? Talipia tu vibajaji nini tena, apande hata Uber vibajaji nini, mnakuja pale mna shoot video vya 20,000 basi.